إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. يقول الله عز وجل: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. أنا سيما الله عز وجل: والسابقون الأولون، نوالي ولتنغولية ومنزو من المهاجرين والأنصار، كتيا مهاجرين na أنصار، والذين اتبعوهم بإحسان، نوالي ambao waliwafuata wao kwa wema، radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao wamemridhia. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na Allah kawaandalia pepo zenye kupita chini yake mito, khalidina fiha, wakae humo milele. Dhalika al-fawzul azim, hayo ndo mafanikio yaliokuwa makubwa zaidi. Yukhbiru ta'ala an ridahu an as-sabiqina al-awwalina wattabi'ina lahum biihsan. Allah azza wa jalla anatoa habari katika aya hii juu ya kuwaridhia kwake wale waliotangulia wa mwanzo na walowafata wao, wa'arridahum anhu bima a'adda lahum min jannati an-na'im wan-na'im al-muqim. Na pia Allah anatoa habari katika aya hii kuridhia kwao hao waliotajwa katika sabiqin al-awwalin na wale waliowafuata kwa wema, kumridhia kwao Allah azza wa jalla kwa kile ambacho Allah alichowaandalia wao min jannati an-na'im wan-na'im al-muqim, katika pepo zenye neema na khairi ambazo zenye kudumu milele katika maisha ya akhira. Al-Imam Ash-Sha'bi rahimahullahu ta'ala akasema: wal muradu bisabiqina al-awwalina, na makusudio ya wale waliotangulia wa mwanzo, man adraka bai'at ar-ridwan am al-Hudaybiyah, ni wale ambao waliodiriki katika bai'at ar-ridwan mwaka wa Hudaybiyah. Hawa Allah anawatolea habari kwamba amewaridhia kwa yale ambayo waliokuwa nayo, na wao wakamridhia malipo ambayo Allah azza wa jalla aliwapa katika maisha ya akhira. Qalahu Ibn Kathir rahimahullah fi tafsiri. Yaqulu Allah azza wa jalla, Allah azza wa jalla anasema kuhusiana na masahaba wa Mtume ridwanullahi alaihim wa ardhahum, wale ambao walioridhiwa katika maisha haya ya dunia na Allah akawaridhia katika maisha yao ya akhirah. Allah anataja ndani ya Qur'an fadhila zao, anataja ubora wao, anataja kheri zao, Ili wapate kuzifahamu waliokuja baada yao. Allah anasema la yastawi minkum, hawawi sawa miongoni mwenu wale ambao man anfaqa min qabli alfathi wa qatal, yule aliyetoa mali yake kabla ya kugombolewa mji wa Makka na akapambana, hawi sawa na yule ambaye aliyetoa mali yake na akapambana baada alfathi, baada ya mja huyo kuingia katika, yani baada ya kugombolewa mji wa Makka. Kisha akasema wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na wote Allah azza wa jalla amewaahidi pepo. Ndugu zangu wa Kiislamu, laqad ba'atha Allahu azza wa jalla nabiyahu bilhuda, Allah azza wa jalla amemtuma na kumpeleka mtume wake kwa uongofu wa dini alhaqi, na akamtuma na akampeleka kwa dini ya haki. Wa kana alalamu yaishu fi dhulumati aljahli waljahala, na katika zama hizo ulimwengu ulikuwa ukiishi katika giza la ujinga, tena ujinga uliototoro, wa fawdha alakhlaqi, na tabia chafu na tabia mbaya, na umma ulikuwa ni mutbiqun lilwathaniya, ni wenye kujikita katika mambo ya masanamu. Na haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyataja katika hadithi ambayo ametaja al-Imamu Muslim, wa inna Allaha nadhara ila ahli al-ardi, na Allah azza wa jalla aliwatazama katika zama hizo watu wote waliopo katika hii dunia, famaqatahum, Allah akawachukia arabahum wa ajamahum, Waarabu waliopo katika zama hizo na Waajemi waliokuwepo ambao sio Waarabu, illa baqaya min ahli alkitab, isipokuwa wale ambao waliosimama katika usawa, wale ambao walikuwa katika haki, katika wale waliokuwa kitab, Mayahudi au Manasara waliokuwa wanaisimamisha kitabu cha Allah Taurat au Injil, hawa ndo ambao Allah hakuwachukia. Wa min jumlati ma kanu fi dhaka alwaqti, na katika jumla ya wale ambao waliokuwa katika zama hizo ni al-Arab, ambao ni nani? Jamaa zake Mtume, ashiratu walaqrabun, na jamaa zake wa karibu na ndugu zake. Hawa wote walikuwa katika hao ambao Allah azza wa jalla anawachukia katika ardhi hiyo katika zama hizo, illa baqaya min ahli alkitab. Fakhtara Allah azza wa jalla, Allah kamchagua Muhammadan awe ni sayyidan lilumam, sayyidan lilumma, awe ndo bwana wa umma huu, wa imaman, na awe ndiyo kiongozi lilanbiyai warusul, wa manabii wote na mitume yote. Kama ikhtara Allahu azza wa jalla din alislam mukammilan liladyan, kama vile ambavyo Allah alivyoichagua dini hii ya Uislamu ije kukamilisha dini zote, na iwe ndiyo dini iliyobeba makarim al-akhlaq, na iwe ndio dini ambayo yenye kuongoza watu katika usawa wa kuumbwa kwao, na iwe ndio dini ambayo yenye kuongoza watu katika asuluki safia, mipito iliyokuwa ya sawa ambayo hakuna ndani yake mitelezo wala kuleta vurugu katika umma huu wa Kiislamu. Kadhalika waqad ikhtara Allahu azza wa jalla rijalan lisuhbati nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kwamba Allah amemteua mtume akaiteua dini ya Uislamu, lakini pia akawateua watu ambao Allah aliwateua kuja kusuhubiana na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao ni watu walokuja kumtia nguvu mtume, wakamnusuru mtume, wakawa pamoja na mtume, wakaishi pamoja na mtume. Na Allah ndo hawa tuliowataja mwanzo, akawaridhia katika hii dunia kabla ya kufa kwao. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wardah, man kana mutaasiyan falyataassi bi ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa innahum kanu abarra hadhihi alqulub, abarra hadhihi alummati quluban. Yoyote anayetaka kujigeza na kumfata mtu na kuwa kipenzi chake, basi awafanye vigezo masahaba wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa ni watu ambao nyoyo zao zilikuwa njema kuliko watu wote, wa a'maqaha ilman, na watu ambao walijikita zaidi na ilmu kuliko watu wote, wa aqallaha takallufan, na watu ambao walikuwa hawajilazimishi na mambo kuliko watu wote katika ulimwengu, wa ahsanaha halan, na watu ambao hali zao zilikuwa ni nzuri kuliko watu wote.
Qauman ikhtarahum Allahu azza wa jalla, hawa ni watu ambao Allah amewateua lisuhbati nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wasuhbiane na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa'arifu fadlahum, anasema tambueni fadhila zao, wattabi'u atharahum, nafateni nyenendo zao. Nani? As-sahabatu ridwanullahi alayhim wa ardahum, hao ndo masahaba wa mtume, Allah waridhie. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Yaqulu Allahu azza wa jalla: laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. أنا سيما الله عز وجل لقد رضي الله عن المؤمنين، وحقيقة الله مواردية وأميني، إذ يبايعونك، pale walipokuwa akikupa mkono wa utiifu wewe Muhammad, tahta shajara, chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah akajua yaliyomo katika nyoyo zao. Faanzala sakinata alaihim, akateremsha utulivu juu yao. Wa athabahum fathan qariba, na Allah akawapa malipo ya ushindi uliokuwa karibu katika ile sulhu ya Hudaybiyah. Allah azza wa jalla yukhbiru an ridahu, Allah anatoa habari hapa juu ya kuwaridhia kwake, alladhina, wale ambao bayau Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, walompa bai'a mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na anasema Ibn Kathir, waqad taqaddama dhikru iddatihim wa kanu 1400, walikuwa ni watu 1400. Na amma shajara ni shajaratu Samura, ambao ni tahta shajara. Allah alipotaja ni Samura, ulikuwa ni mti wa Samura. Anasema fa'alima ma fi qulubihim, Allah kajua kilichomo katika nyoyo zao, yepi yaliyokuwemo. Anasema Al-Hafidh Ibn Kathir, min as-sidqi wal wafa, katika ukweli ambao Allah alijua ndani ya nyoyo zao kwamba hawa masahaba ni wakweli, wal wafa, na kutekeleza ahadi, was-sam'i wat-ta'a, na kusikiliza maagizo ya Mola wao na kutii. Fa anzala as-sakinata alayhim ay at-tumanina, Allah azza wa jalla akateremsha utulivu juu yao masahaba hawa ridwanullahi alayhim wa ardahum. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi, la yadkhulu an-nara ahadan, la yadkhulu an-nara ahadun, hatoingia motoni yoyote insha Allah, min alladhina bay'u tahta ash-shajara au kama qal, wale ambao walompa bai'a Mtume chini ya mti huu. Anasema Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala alipokuwa akitaja aya hii, anasema faman akhbarana Allahu azza wa jalla an ridahu, yule ambaye Allah azza wa jalla atakayetupa habari annahu alima ma fi qulubihim, wale ambao Allah atatupa habari kwamba yeye Allah ametambua yaliyomo katika nyoyo zao, waradhiya anhum, na akawaridhia wao, wa anzala sakinata alaihim, na Allah akateremsha utulivu juu yao. Fala yahillu li ahadin, haifai kwa mtu yoyote an yashuka fi amrihim, atie shaka katika jambo lao. Ashaku fi amrihim, kutia shaka katika jambo lao au kuwa na wasiwasi katika habari yao. Kwa hiyo tunayezungumza mambo ya masahaba ridwanullahi alaihim na fadhila zao na utukufu wao, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi Abi Burdata radhiyallahu anhu ambaye ameitaja al-Imamu Muslim, anasema Mtume, an-nujumu amanatun lis-sama, nyota ndiyo hifadhi ya mbingu. Fa idha dhahabat an-nujum, zitapoondoka hizi nyota, atasamaa ma tuad, mbingu itajiwa na kile kilichoahidiwa, kupasuka na kuchanika. Wa ana amanatun li ashabi, na mimi ndiyo hadhina na ndiyo hifadhi ya masahaba wangu. Fa idha dhahabtu ana, mimi nitapoondoka, Ata ashabi ma yuadun, yawatawajia masahaba wangu yale ambayo walioahidiwa. Wa ashabi amanatun li ummati, na masahaba wangu ndiyo hifadhi ya umma wangu. Fa idha dhahaba ashabi, watapoondoka wakafa masahaba wangu wote, ata ummati, itawajia ummati wangu ma yuadun, yale ambayo walioahidiwa. Al-Imam an-Nawawi alipokuwa kitafsiri na kusherehesha hadithi akasema maanahu dhuhuru al-bid'a wal-fitan wal-muhdathat wal-hurub, ni kudhihiri bid'a na mazushi na mambo ya fitna na gomvi baina yao Waislamu. Ndugu zangu, katika jambo la msingi mno ni kuyaamini yaliyokuja ndani ya Qur'an yote kwa ujumla wake, bila ya kuchagua baadhi na kuyaacha mengine. Na katika masiku ambayo tuko nayo yamedhihiri baadhi ya makundi alati tantasibu ila alislam zuran wa buhtanan, ambayo yanajinasibisha na Uislamu katika hali ya uongo, na dini yao kubwa, bali ibada yao kubwa ya kujikaribisha, ya kujikurubisha kwa Mola wao, at-ta'nu fi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kuwatusi masahaba wa Mtume. Tumezitanguliza aya zilizomo ndani ya Qur'an katika suratu Tauba, katika suratu Al-Fath na nyinginezo, zenye kuthibitisha kwamba Allah azza wa jalla radhiya an haula as-sahaba, amewaridhia hawa masahaba wa Mtume. Qauman ikhtarahum Allah, hawa ni watu ambao Allah amewateua, amewachagua lisuhbati nabiyihi, wasuhubiane na mtume wake. Limadha? Liannahum kanu ala huda mustaqim, kwa kuwa wao walikuwa katika uongofu. Leo yamezuka baadhi ya mapote yenye kujinasibisha na Uislamu, ikawa ibada yao kubwa ni kuwatusi masahaba, na miongoni mwa mapote hayo ni pote la Kishia Arrafidha, ambalo pote hili katika miji yetu ilikuwa tunaona watu wasiokuwa Waswahili ndio wenye kujiingiza katika sehemu hizo. Leo wanakuja mpaka katika vijiji, wanaingia mpaka katika mashamba, wanaingia mpaka katika maeneo ya ndani, watu kwa njaa zao wanaingizwa katika dini mbovu ya Kishia, dini ya kikafiri, dini ambayo mlengo wao mkubwa ni kuwatusi sahaba ridwanullahi alaihim. Yoyote atakayeikanusha aya moja ndani ya Qur'an fahuwa kafirun bil ijma'. Na hawa wanapingana na yale ambayo Allah aliyoyataja ndani ya aya tuliyoisoma. Allah anasema fa'alima ma fi qulubihim, Allah akajua yaliyomo katika nyoyo zao. Si watu ambao walikuja kurtadi, si watu ambao walikuja kuiacha dini, si watu ambao walikuja kuwa kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu ambao walopambana mpaka dini ya Uislamu ikafika katika maeneo yetu. Ni watu ambao waliotoa mali zao, wakatoa jitihada zao, wakaacha mazuri ambayo walikuwa nayo, wakaacha familia zao na watoto wao kwa ajili ya kupeleka mbele Uislamu. Hakuna watu watakaofanikiwa isipokuwa wale ambao watakaofuata nyenendo zao na wale ambao watakaowapenda hao, kama vile alivyosema Aisha radhiyallahu anha wa ardhaha, umiru an yastaghfiru li ashabi nabii fasabbuhum, wao wameamrishwa wawatakie msamaha masahaba wa Mtume, wakaja wakawatusi. Moja katika ibada kubwa ya dini hii ya Kishia, dini ya kuvaa nguo nyeusi na kupita barabarani katika mwezi wa Muharram, kuwa wao wanawatusi masahaba wa Mtume, si Abu Bakar wala Umar wala Uthman wala Muawiya wala Amr ibn al-Asi wala wengineo katika masahabia, masahaba watukufu, isipokuwa watu hawa wakawa wanatusi. Sasa mimi nakushangaa wewe Muislamu unayemtoa mtoto wako ukampeleka katika skuli ya Kishia, unawatoa watoto wako ukawapeleka katika vyuo vyao, bali kuna baadhi ya watu hawajali mambo haya, wanaona kwamba hizi ni tofauti tu, wale masuni wale mashia. Kamata akida yako, dini yako ndiyo ngao yako, ndiyo hifadhi yako. Hakuna dini ambayo itakayofanikiwa ikawe na watusi wa mwanzo. Hebu watizameni watu wa dunia wanavyowajali wakombozi wao, waloleta maendeleo au walopindua au waloasisi mambo yao, namna wanavyoenziwa na kujaliwa. Leo wale ambao waloshikamana na Mtume wakaihami dini hii, wakatoa mali yao, wakatoa jitihada zao, juhudi zao katika wakati wa dhiki, katika wakati wa tabu, Katika wakati ambao mtu anauliwa mzazi wake, anapigwa mama yake, yupo katika macho yake anaona, na Allah akawapa subra, akawapa nguvu ya kuweza kumhami mtume. Anakuja mtu leo kazaliwa huku daraja bovu, kazaliwa sijui jumbi wapi, anakuja na watusi haulai al-akhyar. Hakuna watu bora katika ulimwengu baada al-anbiya war-rusul kuliko hawa masahaba wa mtume. Kwa hiyo itizame dini yako, unashikamana na nani, unamfata nani? Hawa ni watu ambao sisi atakikana tuwafate mwenendo wao, na hawa ndo as-salafu salih ridwanullahi alaihim, wema waliopita. Dini yako itizame katika nukta ya hawa walioyafanya. Ufahamu wako katika dini uwe sawa na ufahamu wao, mwendo wako katika dini uwe sawa na mwenendo wao, yale ambayo unayabeba katika dini iwe ni yale ambayo waliobeba wao. Usluk sabila kasalafika salih, pita njia ya wema wako waliotangulia. Fa innahum yasauka ma wasaahum, ya kutosha yale ambayo yamewatosha wao. Kwa hiyo dini yako iwe kama vile walivyofahamu masahaba ridwanullahi alaihim. Uwapende masahaba, uwatukuze masahaba, kwa sababu kuwaheshimu na kuwatukuza masahaba ndiyo kuihami dini ya Uislamu. Si watu leo wanachukia wakitajua viongozi wao, wakitajua watu wao wa mipira, watu wao wa siasa, watu wao wa muziki, lakini Muislamu hachukui kutukana sahaba, kusemwa vibaya sahaba, bali watu wanaona masahaba ni kama sisi, ni watu tu wa kawaida, hawakuwa lolote. Na hii ni akida mbovu. Kwa hiyo itikadi ya ahli sunna wal jamaa ni hubbu sahaba ridwanullahi alayhim wa ihtiramuhum wa adam as-sabb wat-ta'n fihim wal istihza'i bihim. Haifai kuwatusi wala kuwasema vibaya wala kutumia neno lolote la kuashiria kuwadogesha au kuwadhalilisha masahaba. Fattabi'u atharahum liannahum kanu ala huda mustaqim, kama alivyosema Ibn Abdullah ibn Mas'ud, basi fateni athari zao kwa kuwa wao walikuwa katika uongofu uliomenyoka. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم أصلح رئيس زنجبار برحمتك أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم.